She's my sister mwenye amenifuata nyuma. Hakuwa na uoga yoyote kwa sababu tuliongea na yeye on that Saturday morning, tukiongea kuhusu mazishi ya my auntie na my uncle wenye wamepass last week. So tulikuwa tuende mazishi on Tuesday, so tukaongea Saturday asubuhi, tukasema venye atakuja akinichukua tuende mazishi. Hakukuwa na uoga yoyote ama feelings zote, kwa sababu sikusikia kitu yoyote ilikuwa inamuogopesha, na tukamalizana hivyo. But on Sunday nilikuwa nataka niongee na yeye sasa kufinalize maneno venye tuta travel. Nikasikia kwa mteja, na hiyo si kushughulika sana. By saa 1 when I got a call from my mom, but the phone was, it was not my mom was speaking, it is my sister. Akaniambia mshemeji yake, yani baba ya bwana, amepigia mama akamwambia my sister alishikwa na wakora, so he have to travel to Nairobi. Akamwambia how? Na tuliongea naye jana. Akaniambia si jana, ni leo. The close friend to my sister nikampigia simu, hata yeye hakuwa anaelewa kitu. Akaniambia tuliongea naye jana, akaniambia ako kwa friends place, lakini anataka kutoka saa hiyo hiyo. Ilikuwa it was 7:30. House girl wa my sister. Kwa sababu saa hiyo usiku usiku tu nilimpigia simu nikamuuliza aje, where is Mama Derrick? Akaniambia ati Mama Derrick alitoka jana na mpaka saa hizi hajarudi. Nikamuuliza walienda na nani? Ati kuna msichana alikuja hapa jana asubuhi akaambia Haida naye aenda kamnunulia pizza. Ati alafu mimi niliona huyo msichana ameingia kwa gari ya Mama Derrick, walitoka na yeye na mpaka saa hizi hajarudi. Yani house girl hakuwa, she was not aware of anything. Hakuwa anajua anything. Na nikamuuliza unamjua huyo msichana? Akaniambia amjui. Na Mama Derrick anamjua? Ati amjui. Lakini tulisikia alikuwa ameajiriwa na Baba Derrick kazi. Na huyu msichana aseme what happened, kwa nini amuue? Kwa nini amtoe uhai? For Mama Derrick hajamnyang'anya kitu. Yeye ndiye amekuja amemkuta kwake, amemchukua, ameenda akamuulia kwa nyumba yake. So justice tu ifanyike tu. Hakuna kitu kingine tunaweza fanya. Na kumwombea Mungu tu. Mungu tu amuone.